Hello.
Yeah.
Bwana Kizito, habari asubuhi.
Nzuri nzuri.
Huyu mkako anaitwa nani? Kwa sababu nipatie majina kama tatu hivi.
Oh, majina yake anaitwa Macklin Sophie Matefari.
Na hii Joyce ni gani hii?
Eh?
Kuna mahali umeandika hapa Joyce tupa. Ama hii Joyce jina la eh?
Imeingia hapo Joyce.
Nimeona umeandika hapa Joyce, labda ni typo eh?
Nini unaona ile nini yeye anaitwa Macklin Sophie Matefari.
Oh, kwa hivyo tumuite Macklin Sophie eh?
Macklin Sophie.
Sasa Bwana Kizito, mlikosana lini?
Ni this month mwanzo mwanzo.
Oh, mwanzo wa mwezi huu wa Julai
Tukafanya kuachana tarehe 9 hapo.
tarehe 9.
Mwezi huu.
Na ulimfanyia nini?
Huyu mke wangu tuna vyenye nilikuwa kwa nyumba nikitoka kazi kitu Saturday hivi. Alafu simu ikalia, yeye alikuwa ameenda saloon. Kuchukua hiyo simu ikawa mwanaume mwingine ndiye anapiga simu. Kwenda kuangalia kwenye messages nikapata tuna message karibu 8 hivi. Hata nilijaribu kuripoti police station.
Kuripoti police station. Kwa nini?
Na nilipeleka hizo message huko ili jambo lote linaweza tokea wao wawili niliripoti huko. Nilienda M-Pesa nikafanya kutumia huyo mtu pesa ili majina yake ikuje, na nikampigia simu mimi mwenyewe. Akajaribu kunitishia zaidi, hata ndio ilifanya zaidi niende police station.
Oh, huyo mtu alijaribu kutishia.
Ndio maana ilifanya niende police station kuripoti hiyo ripoti na kuonyesha hizo messages.
Na hizo messages zilikuwa ni messages gani? Zina ujumbe gani?
Kuna message ambayo alikuwa ameandika ya kwamba anataka amuoe.
Ah, ataka wewe huyu mke wako.
Alafu messages zingine kama anamwambia ako na sura mzuri, smile poa, vitu kama hizo.
Okay,
Alafu hiyo message nilipofika siku nyingine nikadelete kutoka kwa hiyo simu yake, maana sikutaka siendelee kukaa hapo.
Oh, ulidelete bila mke wako kujua?
Alafu ndio sasa alipojua nimeifuta, alinieleza nimemkosea zaidi, hizo messages wange zinamtoa stress.
Ati hizo message huwa zinamtoa stress. Mke wako anakuambia hivyo.
Ananiambia hivyo.
Okay, alafu
Sasa ndio ilifika tarehe 6 hivi, mimi nikatoka, nilikuwa na shughuli ya kazi. Kurudi kwa nyumba nikapata amefunga nyumba, ile tu amechukua paki ya nguo zangu ameweka kwa corridor. Hiyo paki, kwa maana sikuwa na funguo ya kuingia kwa nyumba, kwa maana alikuwa amebadilisha kufuli. Nilifanya kuchukua hiyo paki nikapeleka kwa ndugu yangu. Nilipopeleka kwa ndugu yangu, mimi nikakaa hivyo akuti nilipoenda huko nikapata amekuja. Alianza kisirani ambayo si mzuri sana.
Okay, tumalizie. Alafu nini katokea ndugu yangu? Akaenda ama ilikuwaje?
No. Kenye mimi nilifanya kwa maana ako na watoto. Watoto yenye alikuwa na mimi nilitoka kwa hiyo nyumba.
Okay, kwa hivyo wewe ndio ulitoka kwa ile nyumba.
Mimi nilitoka kwa hiyo nyumba nikaenda kwingine.
Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza huko kwingine
Niko kwa nyumba nyingine.
na yeye amebaki kwa ile nyumba.
Yeye amebaki kwa hiyo nyumba.
Na mnaongea kwa simu?
Hatuongea kwa simu, lakini ilikuwa Saturday iliyopita hii. Ndio aliniandikia message akanieleza nipelekee watoto chakula.
Okay, na ulipeleka?
Nilipeleka nikaita tu mtoto kwa nje nikampatia pesa nikamwambia peleka mama yako, mimi nikaenda zangu.
Au kuingia kwa nyumba?
Sikuingia kwa nyumba.
Kwa hivyo kwa sasa unataka muweze kusuluhisha mambo, uweze kurudi nyumbani.
Naona hivyo kwa maana watoto watateseka.
Okay. Haya, shikilia hapo, napigia mke wako simu tuone vile mambo itakuwa eh.
Na inaweza katika ama ni haki ikae on.
Usikate simu, credit ni yangu. Si mimi ndo nimekupigia. Wewe usiwe na wasiwasi, mimi ndo nimekupigia, kwa hivyo credit ni yangu, usikate simu eh.
Haya, sawa sawa.
Haya, tafadhali usikate simu. Haya, jamaa ametoroka nyumbani baada ya kukosana na mke wake pale. Msikilizaji umesikia vile mambo yanaendelea pale. Kwa hivyo nitakaporudi baada ya dakika kama mbili tu, matangazo dakika 2, tunampigia mke wake simu tusikie anasemaje na tuone kama wanaweza rudiana. Halo, Bi Sofia, habari gani?
Nzuri.
Wajua nani anaongea na wewe?
Sauti naisikia kwa Radio Jambo, nimeijua.
Mimi naitwa Gidi, Bi Sophie.
Kwa hivyo umekuwa ukifuatilia Radio Jambo eh?
Naisikiza saa zingine nikiwa kwa nyumba, lakini saa siko kwa nyumba.
Oh, hauko kwa nyumba kwa sasa eh? Kwa hivyo unajua hata Patanisho.
Najua Patanisho.
Sasa Sophie, umepeleka mzee wapi jameni?
Mzee si kumpeleka mahali Gidi, mzee ni malaya.
Ah!
Mzee ni malaya, hata kwa sababu venye naongea hivi, siwezi ita mzee wangu juu tayari ako na pipi, ako kwa pipi yake.
Okay, kwa hivyo hakutoroka nyumbani tu kwa sababu mmekosana, alienda kwa mwanamke mwingine.
Toroka nyumbani ati tulikosana, ni ile tu anaenda kwa pipi yake, anakaa huko siku mbili anarudi, anakaa huko siku mbili anarudi. Sasa mimi nilifika mwisho kwa saa dunia ya saa hii ni mbaya. Mtu unaweza ugonjwa ukufe waache watoto wako. Bado niko umri mdogo sana, hata kama niko na watoto wakubwa bado niko na umri mdogo sana. Sasa mimi nikaona nisikufe ukimwi bure, wacha tu yeye aende kwa pipi yake vizuri. Na nikampangia vita akaenda kwa pipi yake. Sasa ni wiki mbili imeisha.
Ulimpangia vitu, ulipangia manguo, ukamwekea kwa begi aende kwa mke wake.
Nilimpangia manguo nikamwekea kwa bagi, nikamwambia enda kwa roho safi, nimekugawa kwa roho safi. Kana huyo mwanamke, wanawake wote wako sawa dunia hii. Na sasa kama umeona mimi sifai, ule ndiye anavaa, enda kwa roho safi.
Lakini si anasema shida yenu ilitokana na SMS fulani ambazo alivuta kutoka kwa simu yako.
Hakuna SMS ndio zilipatikana baada yake kufanya, yeye amefanya umalaya kutoka 2013 mwezi wa 12.
Eh?
Na umalaya yenye anafanya na rafiki yangu kabisa wa dhati. Unaona?
Huyo mwanamke ni rafiki yako.
Hata kwa nyumba ikawa hatuelewani, hata tendo la ndoa hatufanyi. Unaona, kwa ajili ya ile roho mbaya yenye niko nayo na yeye, nimemkataza kabisa achana na huyu mwanamke, yeye hataki kuachana na huyu mwanamke.
Kwa hivyo hapo ndio wewe pia ukatafuta mwanamume mwingine
Hata si kutafuta ati ni chali yangu ama ni nini, nilimtafuta tu yeye naye nione kama ataumika ama ataumika, but sina uhusiano yote na yeye kijana mwenye anasema.
na mjafanya chochote.
Hatujafanya chochote na yeye. Ni ile tu nilitaka yeye naye aumike.
Are you sure?
But mwanaume yenyewe anaumika zaidi kuliko mwanamke, ndiye akaumika. Na mimi nikamwambia mimi nilitaka tu nione venye wewe unakupatanga na huyu mwanamke jinsi naumika, na nilitaka wewe nao nione utaumika kivipi. Hapo akaniambia ati sawa ni sawa, sasa wacha niende, hata tayari huyo ako na mimba, umekataa kuzaa si chini. Nikamwambia kwa saa hii watoto wawili unasema nimekataa kuzaa.
Oh, mko
Aya, enda. Na akaenda sasa kwa bibi yake. Mi kwa nyumba hakuna mwanaume niko na yeye, watoto wangu ni wakubwa, hata mkiwauliza sina mwanaume yote kwa nyumba, wala sijawahi toka kwa nyumba nikalalia nje. Nikitoka kwa nyumba niende kazi, jioni niko kwa nyumba.
okay. Bwana Kizito.
Na sina hiyo tabia, na sitamani tena mwanaume.
Ngoja kidogo Bi Sophie. Bwana Kizito.
Yeah.
Umesikia mambo ambayo mke wako anasema?
Nimeyasikia.
Ungependa kusema nini?
Mimi nilikuwa nasema
Okay, Bwana Kizito.
yeah.
Kumbe ulienda kwa mwanamke mwingine.
Si wewe msichana nilichukua kwa maana yeye kwa nyumba tuliishi kama tumeishi wanaume wote kwa nyumba.
Lakini ndugu yangu wewe umeniambia tu ulitoroka tu ukaenda kuishi kwingine. Mimi hukuniambia kwamba uko na mwanamke mwingine. Sasa unajua, sasa unanikanganya ndugu yangu bana. Kumbe uko na mwanamke mwingine, ulienda kuishi kuke kwa mwanamke mwingine.
Hata unaona huyo msichana saa hii hata nikiita mtu mmoja wa kampuni hapa atakwambia naishi kwa nyumba ya kampuni, huyo msichana anakaa huko peke yake. Nilijaribu kuandikia msichana simu nikamweleza sina nia kuoa huyo mtu, hali nataka kuhama huko Athi River.
Na huyu msichana ambaye mke wako anazungumzia ni nani ndugu yangu? Mimi sikielewi.
Alikuwa rafiki yake nikamchukua, lakini tuliachana naye, anakaa peke yake, mimi nakaa kwa nyumba ya kampuni hapa.
Kwa hivyo alikuwa rafiki wa mke wako ukamchukua. Ukaishi naye kwa muda.
Sio kuishi na yeye, ni vile tu kama weekend moja naenda huko narudi kwa nyumba, ndio huyo akaanza ku
O, kwa hivyo mlikuwa na uhusiano na rafiki wa mke wako. Okay. Na baadaye alafu nini katokea?
Sasa wakati nilipata hizi messages kwa simu zenye anasema hizo, ndio mambo isambarika, maana ndio alisema hizo messages zinamkatanga stress. Akaandika ingine, hata kama naona hivi ndio ilinifanya nikachomeka zaidi, nikaona heri nitoke kwa hiyo nyumba.
Gidi hakuchomoka kwa nyumba, ni mimi mwenyewe ndiye nipangia vitu arudi kwake.
Alitu
Hakuchomoka kwa nyumba, ni mimi mwenyewe nilimwambia akiwa ametoka amelalia huko. Na nikwambia enda kwa roho safi. Na mimi mwanaume mwenyewe amewahi muona kwa nyumba hata kidogo.
Okay. Okay. Bwana Kizito, hebu omba mke wako msamaha kwa sababu umesema unataka kuomba mke wako msamaha.
Mimi Sophie. Hello?
Hata sitaki niongee na wewe kwa simu, ongea na Meti kwa simu ndio pipi yako, sio mimi. Ongea na Meti kwa simu sio mimi, nakwambia ukweli, unasikia? Mwanaume tu unashindwa acha kuongea na pipi yako, Umeolewa, alafu sasa unaweka maneno kwa redio ati mimi niambiwe nini na nini. Unanipandika umalaya na ni wewe ndiye malaya.
Na hizo pesa ziko za nini?
Kwa nini unanipandika umalaya na wewe ndiye malaya? Wacha nikwambie huyo kijana nilitaka uumike, but nowhere I will go with him. Let me tell you the truth. Na sitatamani tena mwanamume, wacha nikwambie.
Haya, ni sawa.
Imeisha hivyo, wewe utakaa na bibi yako kwa roho safi na mimi nikae na watoto wangu kwa roho safi, nilee watoto wangu.
Haya, ni sawa.
Okay, kwa hivyo Bwana Kizito ukisema sawa inamaanisha nini? Ume give up?
Inamaanisha kulingana hata hiyo ambayo ninasema itakuwa hivyo vile amesema hivyo.
Itakuwa hivyo, nasema hivyo unamaanisha nini? Hebu tuambie kinagaubaga.
Kile nikuulize, umekaa na mwanamke miaka 7, mwanaume miaka 7, ajui kwenu, watu wa kwao wajui kwao. Yaani niko tu hivyo town, hakuna mahali popote ninajua. Yaani mwanaume naweza sema niko na bwana mimi.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani bi?
Kwa hii miaka 7, miaka 7 imeisha mwezi wa 5.
Haujaenda kwao?
Sijaenda kwao, hajaenda kwetu.
Na yeye hajaenda.
Yaani niko tu hivyo sasa, nikikufa sijui ninaenda wapi mimi.
Wazazi wenyu wamekutana ama wamezungumza hata kwa simu?
Hakuna wazazi wenye wamekutana hata kidogo. Nimejaribu wazazi wakutane, wamekataa.
Bwana Kizito, hayo ni kweli ama?
Hawataki. Which means ni mtu mwenye alikuwa tu amechezea akili.
Okay, Bwana Kizito wasemaje hapo?
Mimi chenye nataka kusema hapo, kitu ya kwanza makini tumetoka hapa tukaenda naye kwetu na tumeshafanya kazi, tukanunua shamba, tumejenga nyumba. Ikawa sasa tufika Disemba tuende tukutanie huko, wazazi wakuje huko. Hakuna nafasi kitu hapo.
Kwa hivyo Sophie kwa nini Sophie unasema hujaenda kwao na anasema mmeenda mpaka mmenunua shamba?
Waienda kwao kitu. Ilikuwa tu mpango, tukanunua kashamba mahali na ndio tumeenda kujenga mwezi wa 6. Kujenga hivyo kutoka huko anarudi anaenda kwa bibi yake, hata kama ni kushika mtoto wa mtu akili.
Kwa hivyo mshajenga.
Kwa hivyo Sophie unamaanisha Kakamega hujaingia wewe?
Sijaingia Kakamega mimi, sijulikani huko. Ningekuwa najulikana huko, maybe ungempeleka huko angekataza. Kwa nini amekubaliwa kuenda huko?
Haya, ni sawa, ni sawa.
Haya, kwanza niko kazi na nini? Wakubwa wanasema nianze kazi, mimi naendelea na kazi.
Okay, kwa hivyo sasa Bi Sophie umeamuaje?
Mimi nani kitu, wacha tu akae, mimi sitaki tena mwanaume. Kwa yote ambaye amenitendea namshukuru na namtakia kila laheri na bibi yake.
Hutaki tena mwanamume?
Si mtu akukuchukulia rafiki yako ni ule wa kukuua, anaweza kuchukua hata mtoto wako. Wacha akae na bibi yake kwa roho safi, sina ubaya.
Na huu rafiki wako unaongea naye tena?
Si enemy unaweza ongea na yeye, unaweza ongea na adui hata kama. Mi siwezi ongea na adui hata kidogo.
Okay, Bwana Kizito.
Yeah.
Sasa wewe umeamuaje sasa?
Mimi kuamua naona yeye wache ikae vile amesema hivyo, kwa maana mtu akutaka msamaha, mtu akikomba msamaha unakubalingi msamaha yake. Nilijaribu kutuma hata huko pasta akakataa. Sasa kama amekataa hivyo, basi ikae hivyo.
Wewe pia umesema ikae hivyo.
Ikae hivyo.
Okay, lakini Bi Sophie, huoni ni kama mnaweza kaa chini msuluhishe shida yenu, kwa sababu ndoa huwa na mambo mengi.
Yes. Huwa haiwezi suluhishwa. Umalaya kwa ndoa hakuna siku hiyo ndoa ikiwa na umalaya hakuna siku inasimama. Juu ni ukimwi unatafuta kitu. Sitaki nikuse saa hii, niko na watoto wadogo na niko na umri mdogo.
Kwa hivyo umeamua uishi peke yako.
Wacha tu niishi peke yangu, Mungu anipe akili jinsi nitalea watoto wangu.
Na Kizito wewe pia umeamua ibaki hivyo. Okay.
Yeye ako na bibi, ako na shughuli gani? Mimi ndiye sina mwanaume na sitamani tena mwanaume kwa ile nimeona kwa mwanaume mimi.
Okay, haya, hii imekuwa ngumu. Wacha nipatie wanajambo nafasi basi wachangie wasaidie.
Sawa.
Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Hey, mimi sijai kuona patanisho mali kila mtu anakubali. Sawa, tuwachane. Mambo ishe. Anyway.